Na baada ya kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu bara, kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameibuka na kuambia wachezaji kuwa kama wanataka kutimiza malengo ya kuchukua ubingwa basi wasitoke katika nafasi hiyo ya kwanza waliopo. Hii ni Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari ushakuwa mwanafamilia wetu, lakini pia na kuamua kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zetu zozote zile bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi mezani kwangu nina habari ambayo inaniambia Kaze ataja mbinu pekee ya ubingwa Yanga. Naam, ni kwamba baada ya kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu bara, kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameibuka na kuambia wachezaji kuwa kama wanataka kutimiza malengo yao ya kuchukua ubingwa basi wasitoke katika nafasi hiyo ya kwanza ambayo kwa sasa wanaishikilia wao. Ni kwamba kauli hiyo alitoa baada ya kufanikiwa kuwatoa kileleni Azam FC waliopo nafasi ya pili wakiwa na pointi 26 na Yanga kuwa na pointi 31, wote wakiwa wamecheza michezo sawa. Lakini sasa katika michezo miwili iliyopita ya ligi waliocheza dhidi ya Azam FC na ule wa JKT Tanzania, Yanga kila mmoja ilipata ushindi wa bao 1-0 yaliyofungwa na Deus Kaseke. Akizungumza na Talent Sport, Kaze alisema kuwa amefanya kikao na wachezaji wake mara baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania, wakiwataka kuendelea na kasi hiyo ya walioanza nayo katika mzunguko wa kwanza kabla ya kwenda wa pili. Lakini pia Kaze alisema katika siku 7 zilizopita walikuwa na ratiba ngumu ya kucheza michezo mitatu mfululizo na kufanikiwa kupata pointi 7 kati ya 6 ambazo sio mbaya kwao kutokana na ugumu wa timu ambazo wamekutana nazo. Na haya tu ni yale ama ni nukuu kwa yale ambayo aliweza kuyazungumza Kaze. Anasema bado tunaendelea kuimarisha timu na timu, wachezaji wanapambana sana kuhakikisha timu inabaki kukaa kileleni, kwani malengo yetu ni kuendelea kuongoza hadi mwisho mwa ligi. Hii tu ndiyo mbinu inayoweza kutupa ubingwa. Michezo mitatu ndani ya siku 7, hakuna mwili wa mchezaji unaweza kuhimili mchaka mchaka huo. Hivyo ni wapongeze wachezaji wangu kwa kupambana kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wao. Bwana, ndivyo hivyo Cedric Kaze alivyoweza kupiga story na baadhi ya wachezaji, lakini pia na timu nzima ya Yanga na kuambia kwamba basi ili waweze kutoa ubingwa huu ambao wamekosa kwa awamu kama tatu hivi, wakiwa mahasimu wao Simba Sport Club ndo wamechukua mara tatu mfululizo, basi wahakikishe kwamba mambo yanakuwa mazuri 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 sana kwa kuhakikisha watoki pale kileleni. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msho subscribe, lakini pia kutana na notification. Ila tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba taarifa za kimichezo na burudani zote zinakujia mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV. Sina la ziada, nikuombe pia, lakini pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Basi kule tunahakikisha tunakuwekea moja kwa moja kabisa. Basi kufikia hapo niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri.